Siku zote mimi nasema kwamba wasanii wanaoshuti video vifupi hawa hawana wazazi, na kama wanakuwa na wazazi na wao wazazi hawana adabu. Haiwezekani umekaa unaangalia movie ya mwanao uko uchi. Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Kwanza mimi nasema baraza au sehemu ambazo nakagua zile filamu bodi ya filamu. Kwa kweli mimi lazima niseme kwamba nawalaumu kwa kitu kimoja. Kwa nini wasanii wa movie wanawakataza wasivaa nguo vifupi, lakini wasanii hao wanaocheza katika music wanawaacha vile vile? Sasa mimi ndio maana siku moja niliwahi kuambia polisi, mmemkamata mdogo wangu na kisu anatembea na silaha, sawa? Mmewakamata Wamasai wangapi au mnabagua katika nchi hii? Maana Masai wanatembea silaha karibia kibao, hamwakamati. Au Wamasai sio Tanzania? Mimi mkakamata na kisu wakati na machungwa huyu. Unaona? Na bodi ya filamu, kwa nini wanamuziki wanawaacha wakicheza uchi? Ila sasa mimi kuna kitu kimoja naomba niongee. Wasichana wenyewe wanakubali kufanya hivyo kwa sababu mwanamuziki gani wa kiume ambaye kishawahi kucheza nusu uchi? Msanii gani wa kiume kishawahi kucheza nusu uchi? Kwa nini wasichana wanakubali kudhalilishwa vile? Wao wenyewe wanajionea kama kujihusisha. Kujihusisha nini? Kama sio kujidhalilisha. Nashukuru sasa ya Tanzania wameweza kuichukia vitu vya namna hiyo. Lakini kama ni umaarufu, kama ni kuonekana, mimi hakuna watu wanaosifu kama waimba taarab bwana. Wanavaa vizuri, wanapendeza, lakini wameshika majina. Sasa kina Kopa ameshika majina, sio kina nani ameshika majina, wasanii wa kike wana majina makubwa sana kuliko wao wanaocheza uchi. Wewe msanii wa kike unacheza uchi, acha tabia hiyo, unajidhalalisha. Usione kama unapata sifa au utapenda, unajidhalalisha. Kwa nini mwili wako uanike nje? Halafu leo kesho na kesho kutwa uolewe, unasema unanusa, unaenda kwa waganga. Unajiweka nje mwili wako. Na wengine mna miguu imepinda kabisa, ina hata pembeni na manyoya ya miguu ya mwanamke na imepinda kama mpira unapita katikati tu bwana. Acheni ujinga huo bwana. Kila dini inaruhusu kwamba mwanamke ni mtu wa kujihifadhi mwili mzima. Sasa wewe unakwenda unamtinia mwili wenyewe mbovu, mwili wenyewe siku hizi na rangi. Wewe muone mwanamke anavyojilemba anapocheza filamu au anapocheza muziki, ona naye yule ndio fulani huwezi kumjua. Pale na makeup tunasaidia. Lakini mbaya utakuta sura imekasika, utafikiri kwenda kufuna tunda ndimu. Nini sasa bwana? Nini bwana? Yeye anapendeza, mimi sipendi sana. Na sio mimi tu, wadau wengi pia tunakutana nao wananiuliza hilo swali. Kwa nini wasichana wanakubali kutembea uchi au kushuti wakiwa uchi? Ni swali ambalo ni gumu kweli. Na pia ile hata sisi watu wenye heshima zetu bwana. Kwani ukivaa vizuri huonekani? Mbona wasanii wa kike watu wazima wanavaa vizuri wanapendeza, lakini wana majina yao. Wana majina yao. Lakini kazi hao wenzetu hao, sisi wenyewe tumeporomosha soko. Kwa sababu mtu hawezi kununua filamu na watoto wake akakuta wake wamevaa nguo uchi, wakicheza sijui nani sijui nani nini sijui mambo ya mapenzi, basi inaonekana kama uhalisia. Mpaka nafikia kipindi mtu anasema hivi kweli mnavyoshuti mkitandani pale nyinyi, unaona hawajui kama kule ndani kuna watu wengi. Yaani watu wanachukulia wewe kweli, mtoto mdogo tunamfundisha nini? Hamna, hatufundishi. Matokeo yake tutafundisha jamii. Ndio maana siku hizi msanii mtu akiwa tapeli akiwa msanii, akiwa mwizi msanii, mwongo mwongo msanii, na tunataka wenyewe sio neno kuitwa vile.